Hakika hii inaweza ikakuacha mdomo wazi. Kwa kipindi kirefu sana msanii huyu wa kuitwa Baba Levo amekuwa akimshambulia msanii wa kuitwa Harmonize, lakini kwa siku ya jana bwana, imekuwa tofauti kabisa na kile ambacho watu wengi walikuwa wanategemea kukisikia kutoka kwa msanii huyu Baba Levo. Aliweka video kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana anacheza wimbo wa Harmonize unaoitwa Teacher, wimbo wa Teacher Konde ule, alafu akaandika ujumbe akisema kwamba hongera sana kwa kumvisha pete Kajala, Mungu awajalie. Watu wengi walishangazwa sana na kitu hiko ambacho msanii huyo akuita Baba Levo ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wengi wakazani labda ni utani hivi au hajamaanisha kile anachokiandika. Lakini haikuishia hapo, akaja akaposti na picha ya Rayvanny, akaweka vialama hapa, akaandika na ujumbe unaosema ukiambiwa vitu uwe unasikia. Yani hatujajua ni vitu gani hivyo ambavyo huyu akuita Baba Levo huwa anamwambia Rayvanny, lakini ya Baba Levo bwana akaja kumtakia huyu akuita Kajala na Harmonize kwamba Mungu awajalie huko wanakoelekea, kama ni ndoa na vitu vingine, hapo ndo mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi. Lakini watu wengi wamechukulia tofauti, na tunafahamu kwa kipindi kirefu sana msanii huyu amekuwa akishambulia sana. Lakini pia haikuishia hapo, kuna watu mbalimbali wakaja kutoa maoni yao hapa kwenye comment kwenye huo ujumbe ambao ameuweka hapa huyu akuitwa Baba Levo. Kuna huyu DJ7, huyu ni DJ wa Harmonize, kaweka alama kama ya emoji fulani hivi. Alafu kuna huyu Stan Bakola akasema hivi, hii inaitwa hakuna namna tena, yani lazima tu ukubali. Kwa hiyo watu wengi sana hii imewacha midomo wazi, na wengi wamejiuliza ni kweli Baba Levo anamaanisha? Hebu tuambie kupitia hapo kwenye comment. Je, Baba Levo anamaanisha hicho ambacho anakiongea au tu amejisikia tu kuongea? Kwa upande mwingine hatujafahamu, lakini sasa tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Master wako ni vitu ambavyo vinaendelea. Cha muhimu hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na habari yoyote ile ambayo tunaweka kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.